Catherine Imuragit, KTN News.
Kwingineko, familia moja katika kaunti ya Kapseret, Uasin Gishu inatafuta haki kwa mtoto wao wa miaka 25 aliyeuawa Jumanne wakati wa maandamano ya mswada wa fedha wa mwaka 2024. Wameutaka utawala wa Rais William Ruto kuwaheshimu wote waliouawa wakati wa maandamano hayo. Hii hapa ripoti ya Wanjiku Wanjiru iliyotiwa sauti na Innocent Ogaro.
Kijiji cha Lamaiyet, takriban kilomita 3 kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Eldoret. Familia na marafiki wamepigwa na butwaa baada ya mtoto wao wa kiume Francis Sila Sawe mwenye umri wa miaka 25 kuuawa wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha siku ya Jumanne. Kulingana na familia, Sila alipigwa risasi kichwani katika duka la kutengeneza simu na kuripotiwa kuaga dunia alipofika katika hospitali ya rufaa ya Moi. Kwa mujibu wa babake Paul Sawe, mtoto wake Sila ambaye hakuwa na ajira ya kudumu alijeruhiwa vibaya na kupelekwa hospitalini ambako alipokelewa na kaka yake anayefanya kazi hapo.
Alikuwa anatuambia ya kwamba hii mambo ya Tuesday sio mazuri, kwa sababu kulikuwa na ile yenye ilitendeka, akasema ni hatari. Sasa hatukujua ya kwamba kumbe yeye anasema na yeye ama labda alikuwa amesikia ya kwamba huenda ataenda.
Mama yake Tekla Sawe amesema kuwa mtoto wake wa kiume ambaye alikuwa mtoto wa nne kuzaliwa hakuwa miongoni mwa waandamanaji, lakini alipigwa na risasi. Kulingana naye, amempoteza mwana mnyenyekevu ambaye alijitahidi kumsaidia licha ya hali yake ya kukosa kazi.
Yote hii kifo itoke ni serikali. Sasa wanapanda juu nini kweli? Si washuke, wajue tuko na watoto wenye tunategemea. Sasa mimi nitategemea nani sahi?
Nilikuwa kwa group ya Eldoret Town. Sasa hiyo kwa group kumbe wamepost ndugu yangu. Sasa nikaona ni ndugu yangu tu hivyo ndo nikakimbia tu hospitali. Na tukaenda tukampata kama hivyo ashaenda.
Familia na marafiki wamemkumbuka Sila kama mtu mcheshi na mnyenyekevu na yalompata hayakuwa ya haki.
We are trying to urge our leaders kuanzia Mr. President aone hii mambo sana sana sana, our area MP Oscar Sudi akuje asikie ground inasema nini.
Na huyu kijana hakuwa mhalifu, kama alikuwa amepatikana ameiba ni tofauti, lakini mtu mpita njia alafu anapigwa risasi bure, hiyo ni mbaya.
Wametoa wito kwa utawala wa Rais William Ruto kuwaheshimu wote waliopoteza maisha yao wakati wa maandamano hayo pamoja na kufidia familia za walioaga dunia.